Mligo. Ndugu zangu wana Njombe, tunapokwenda kwenye hili jambo muhimu, tunahitaji mtu mwenye determination, mwenye dhamira iliyo njema, mwenye dhamira njema na mkoa wake. Na mwenye dhamira njema ni Sigrada Mligo. Sijaona, nimesikia wanasema kuna jamaa sio ana hela. Hivi hela zinaongoza jamani? Hela inaweza kuongoza? Niwaulize mbunge wenu yule aliyepita pamoja na hela yake, nani amewahi kumgawia hela humu ndani? Au kuna mtu analala kwa mbunge hapa? Au kuna mtu anakula kwa mbunge wa CCM? Lakini lazima tuzungumze. Sigrada, ukipiga simu saa 6 usiku anapokea simu yako. Kuna watu hapa mkiwapigia hata simu tena. Ukilala huko hospitali wa kwanza kufika ni Sigrada. Na utamwona huyo amefika. Tunamshukuru Mungu amempa hata usafiri, wakati ule hakuwa hata usafiri. Hivi Mungu kamtoa mahali amempa na usafiri. Kwa hiyo tunapozungumza kwa nini tunataka Sigrada awe mbunge wa Njombe mjini, nikupongeza sana mwenyekiti wa mkoa, umepata mtu sahihi, anatuliza. Nataka niwaambie wabunge mlioko hapa, kamanda, kama Makambako utagombea, Sigrada anatangaza saa 2 asubuhi. Nataka niwaambie wana Njombe, msipoteze hii tunu. Maandiko matakatifu yanasema, naomba mmoja ninukulie andiko hili, Kutoka 11 mstari wa 3. Kutoka 11 mstari wa 3. Biblia inasema Mungu akampa Musa kibali mbele ya Wamisri na mbele ya wana wa Israeli. Na sisi tunapotoka hapa tuamini Mungu amempa kibali cha kuitetea Njombe Sigrada Mligo, kuwatetea wamama. Wamama tukitoka na kauli hapa, hapa hakuna asiyeuma, kila mmoja anauma, anapita kwenye nyakati ngumu. Nendeni hospitali zetu hapa, hali ikoje? Mama ukilaza kuna gharama nyingi ambazo hazikielewi, atanielezaje? Ukienda mkoani ndo hamna. Tunahitaji wabunge wenye uwezo wa kubeba shida za wananchi. Tunahitaji wabunge wa kwenda kuwabeba wamama wa Njombe. Wote hapa tuna wanawake nyumbani. Ukimpa mke wako ujauzito ni tatizo. Wakati wazee wa zamani ilikuwa ni furaha, ni amani. Neno operation tu hapa, kila mtu anakimbia nyumbani mwake, anamsahau mpaka mke wake hospitali. Tunahitaji kumtuma Simba jike, Simba wa Injili, akafikishe, akapeleke kilio chetu Dodoma kwamba kuna mambo tunahitaji yabadilike. Sikiliza, ni heri ukakosea kununua gari, lakini sio kuchagua mbunge. Miaka 5 mtakuja kulia, miaka 5 hii mtakuja kulia. Sikiliza watu wa Njombe, ninawapenda sana. Mmepata shujaa wa mapambano. Huyu ndiye shujaa pekee hata waliommeza alitoa milioni 1 pamoja hana uchumi, akampa mgombea urais Mheshimiwa Tundu Lissu. Ni huyu ni Sigrada Mligo. Chadema ni watu wa kukosa fadhila. Kama kwa maisha alionayo alitoa fedha akasema nampa Lissu akagombea urais. Unawezaje kuwa na kukosa shukrani kwa mtu kama huyu? Ni hazina ndani ya nchi yetu. Tuitunze hii hazina. Katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8, maandiko yanasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno haya usiku na mchana. Na mimi nimekuja kuambia wana Njombe, Sigrada asiondoke kinywani mwenu. Maneno yake tunapoondoka hapa tukamtafakari usiku na mchana. Toka kwenye nyumba ya jirani, imba wimbo Sigrada. Toka
Anajiita mwamba. Sasa tumemletea msomi, yeye ni mwamba lakini tumemletea msomi. Wananjombe walimpa kwamba aende bungeni, akawasemea Wananjombe. Kilichobakia kwa sasa leo ni kuwadharau Wananjombe na sio kuwasemea Wananjombe. Sasa mwambie kitu kimoja, mwambieni huko aliko, tunajua kuna watu wamewatuma, mwambieni kwamba CHAUMMA tuna mwanasheria msomi. Hatubahatishi, tunapeleka bungeni kitu kilichokuwa sahihi. Tunamshukuru Mungu kwa kupata mgombea ubunge jimbo la Njombe mjini ambaye ni mwanasheria msomi, ni mtu wa watu. Wanaofahamu Sigrada nadhani sifa zake hapa mmezisikia. Ni dada ambaye ni dada, mimi siwezi kumzungumzia, ni mama. Nashukuru Mungu nimepata kijana mpambanaji kwenye mkoa wangu, nimepata kijana mpambanaji ambaye ni Sigrada Mligo. Naamini ataenda kutuwakilisha vyema, naamini ataenda kufanya kazi tu mtume. Na naomba niongee na vijana, siongei na wamama, siongei na wazee kwa sasa. Naomba niongee na vijana. Nyie vijana ndio watu wa kulinda kura za Sigrada Mligo. Kuna tabia ya kuingiza kura feki, kwamba mgombea wao ameshinda kwa kura nyingi. Sisi vijana tutapambana, liwe jua iwe mvua. Sijui nimalizie au niache? Yaani tutapambana, liwe jua iwe mvua, matokeo ya Sigrada Mligo lazima jimbo la Njombe mjini latangazwe. Sasa kama kuna mwanaume anajiamini, wana tabia kutumia hao askari polisi, na mwape taarifa kwamba kuna vijana ni wasumbufu. Kama wanajua Chadema ni wasumbufu, basi ile Chadema ndio sisi CHAUMMA. Kwa hiyo kuna mtu huko mtaani anajitangaza yeye ni bilionea, hizo bilionea zake